Traders at Malaba Market in Busia County have voiced their concerns over the political wrangling that they say is hindering development projects in the region. The traders, led by Jacqueline Auma, Charles Ekisa, and Fred Waweru, expressed disappointment with the local political class for politicizing government initiatives aimed at transforming the Malaba One-Stop Border Post into one of Africa's premier border entries. Their frustrations peaked after the national government announced plans to construct a modern state-of-art market worth 400 billion Kenyan shillings. The traders are now urging the Busia County government to proceed with the purchase of Amon land for the market's construction. They highlighted the urgent need for facility that can accommodate over 20,000 traders, many of whom currently operate along road reserves, exposing themselves to safety risks.
Soko tunahangaika tu, ukiangalia matope, kuna matope mingi, na soko tulikuwa tunalipa ushuru, lakini serikali iko na hatujailipiwa hii soko, tunahangaishwa. Mwenye shamba anakuja anataka pesa ya soko, tunashindwa sasa tuende wapi? Na tumezoea hii miaka yote tumekuwa tukilipa ushuru. Tafadhali tunaomba mtusaidie, tunahangaika. Tunahangaika. Serikali tafadhali mulipe hii soko tukae na amani. Tumekuwa tukilipa ushuru kwa hii miaka yote, lakini kufikia saa hizi tunahangaishwa. Mara mwenye soko amekuja, mara sijui nini, serikali inataka ushuru, mara wenye soko, tunashindwa sasa tuende wapi? Juzi tulikuwa tumeambiwa tuende huko msituni, na huko kuna majambazi.
Tunataka tusaidiwe, hii soko iwe kwa mikono ya serikali, ili sisi wafanyabiashara pia tuwe huru. Ikinyesha tunateseka zaidi, hata mnaona hii nyumba jinsi vile ilivyo, tunanyeshewa jinsi vile tulivyo. Hiyo mvua ikikuja na upepo, ndani yote vitu zinaloa. Hatuna mahali pa kukalia, tuko na changamoto zaidi kwa hii